Monster. He won. He lose four and he lose two by KO and he draw one fight. Huyu hapa ni Abdul Khalid aka Monster. Lakini vile vile
Yaani Twaha Kiduku waga ananichanganya. Yaani akiingiaga hapa angaliaji kwanza watu. Hadi anainamaga mwanzo mwisho.
Tubariki watoto wa Afrika. Tanzania. Ni Tanzania. Abariki pia wazazi wake, hekima, umoja na amani. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
From Egypt.
Wote ni wazoefu na unaweza ukaangalia kile ambacho tunataraji kukiona, kila mmoja akiwa anajaribu kuangalia kipimio. Na uzuri na sisi tuna kipimio cha mtu ambaye anauonja ulingo kila wakati. Mfaume atakuwa anatueleza zile hint kutokana na ngumi zinavyokwenda. Abdul Khaled anaonekana na umakini wa hali ya juu, advantage ya urefu. Na hapa sasa tutajifunza kile tulichokuwa nakiona kwenye mapambano ya utangulizi. Ukiwa mrefu unafanya nini kupambana na mtu ambaye ni mfupi, na ukiwa mfupi unafanya nini kupambana na mtu mrefu?
Yes, hiki ndicho ambacho pengine tunatarajia kuona kwa Abdul Khalid ana faida ya urefu dhidi ya Twaha Kiduku. Kwa hiyo ngumi ambayo pengine inabidi iwe active sana kwenye hii fight ni jabu yake, kuhakikisha anamweka mbali Twaha Kiduku na kumnyima uhuru wa kuweza kuingia ndani na kuweza kumshambulia.
Haya. Twaha kama ilivyo kawaida yake, concentration kubwa sana, akiwa hana papara. Mara nyingi huwa anapenda ajue uzito wa ngumi ya mpinzani wake. Anajaribu kwenye mbavu kuona pakoje. Abdul Khalid bado utulivu wake uko pale pale. Ndio maana nimeweka Mfaume kimya mpaka sasa hivi ili nitakapomuuliza swali aweze kutupa kiutaalamu kabisa yeye anavyoona katika sekunde hizi hapa ambazo tupo. Abdul Khalid ni bondia namna gani? Raundi ya kwanza ni kuizungumzia.
Huyu bondia nimemwangalia jinsi bondia na utulivu wa hali ya juu, alafu akipata nafasi ya kusquat na ngumi mbili tatu, inaonekana ni mtu ambaye mwenye kurelax, kucheza na mashabiki. Lakini ukimwangalia kuna tahadhari muda wote, na step back mbili, ni bondia wachache sana step back mbili, moja mbili kurudi nyuma, na muda wote yuko makini.
Makali ngumi ni kali sana. Kwa hiyo hii ni fursa kwa walimu wa kona zote mbili, hasa sasa kona Twaha kuweza kuongeza baadhi ya mambo kwenye package ya Twaha ili kuweza kuweka limit hizi ngumi ambazo so far Abdul Khalid amekuwa akizitumia kumweka mbali Twaha, anatumia jabu sana kuliko kutembea na kutoka sehemu moja.
Yaani litwali lingekuwa lirefu lirefu, lingekuwa lishamuua muda. Ah. Kwa ni mtu wa kazi babu.
Lakini ambacho umeongea Mfaume moja nimekiona kwamba Abdul Khalid hata akipigwa ngumi huwezi
Piga huyo!
Aonyeshe
ukagundua. Nimeona Selemani Kibunda akainuka kule kwenda kumfuata Twaha.
kwa
Ameinuka kwenda kumfuata Twaha kumpa maneno la mawili matatu.
Na kuna mambo amegambua Yes na kupelekea
Bondia waliopeana amacha. Kwa hiyo kimeonekana.
Nyuma amesimama pia akaendelea kutoa zaidi ya upendo.
Na haya. Ni nini amekizungumza Selemani Kidunda? Nini amekiona?
ana jambo ambayo iko.
Tofauti ya ubora.
Ni Kiduku hainaga habari, yenyewe ni kazi.
Huyu ni bondia namba moja wa ubora katika uzito huu kule nchini Misri. Lakini angalia anavyofanya. Huyu ni Abdul Khalil.
Haya mambo nimekuwa nikiona kwa Business Mohamed, bondia wa zamani wa Uingereza.
Christopher Mjori anafikiri Prince Naseem Hamed kwa akifanya. Mfalme anatikisa kichwa, sauti haitoki nini?
Bondia design kama haya anatakiwa uwe na umakini wa hali ya juu muda wote anapopiga ngumi ambayo huwezi tegemea. Ni muda wote saa yoyote lakini Twaha Kiduku muda wote gadi iko juu, kwamba akishindwa anacheza na bondia mzuri nisimdharau. Hata hivi inavyonasa anaweza kanasa ikakugusa ukakumbuka.
Na bado ana restore energy. Bado energy yake ipo.
Na uzuri kabisa mambo ambayo Twaha anatakiwa kufanya ni kutumia vyema hizi nyakati ambazo anajua
Pumzi ili aweze kwenda vyema katika raundi zijazo, kwa sababu hii tunaenda raundi ya tano.
Prediction nayo ni sahihi kwa sababu huyu bondia ametoka mbali, amekuja Tanzania kuja kupigana. Unajua kabisa anacheza na bondia mwenye nguvu. Hata ukiangalia unaona kabisa
Seleman Kidundo anamuona tena bado anainuka na makaliki.
unaona kabisa Kiduku ana nguvu,
Tunamsikia
Twa
naona anakwambia vile ulichokuwa akizungumza Mfaume, nadhani anakwambia Kiduku.
kabisa.
Mabondia namna hii sio wako hivi
Makini sana kwa sababu
kupiga hii mitego, na nadhani nyakati nzuri ambazo inabidi azitumie ni kwenye huu muda ambao anakuwa ametoka kwenye kona na kwenye kamba ya ulingo mpinzani wake.
Hajapigwa. Wewe angalia sasa.
makini sana,
Wewe angalia sasa.
hapa kati inaweza ikatoka wakati wote.
Wewe
makini sana.
alitupa ngumi. Nani? Kiduku.
Hizi hizi show trip mchanga trip kokoto.
Alipotupa ngumi, katwele pale hajafanya haja kwenye Muone.
Huyo ni Twaha Rubaha Kassim Kiduku kutoka Morogoro, bondia ambaye amekuwa akifanya nini ambacho ulikiona kwa tofauti katika raundi iliyokwisha?
Hajapigwa pale, katwele pale hii hapa. Nani? Ambaye nani? Pale. Dawa nani?
Raundi iliyoisha bondia bado amekuwa na umakini, amekuwa ni kasi moja, kuchambua kasi Twaha Kiduku ana nguvu, atampiga ngumi kwa muda wote anafanya kwa kutembea.
Angalia mfumo, pale hiyo. Kama chini hicho.
Kutembea mradi tu kwamba amalize, inaonekana kabisa anatengeneza kumaliza kwa kwa sababu mwanzo sasa kupigana ni kupiga KO na ushindi wa ugenini lazima uforce KO. Sasa ushindi wangu hapa na force KO, nachokifanya ni nilinde, niwe na tahadhari.
Aina ya mabondia wa namna hii, aina hii ya mabondia bado narudi pale pale, aina hili swali langu litaendelea kwa sababu najua watu wana maswali kwamba huyu jamaa mbona sasa hivi ana score, na kama ana score kwa nini aendelee kuscore badala anakuwa anasubiri raundi nyingine ifike?
Ndio. Twaha Kiduku bondia ameshajua Twaha Kiduku ana nguvu. Kwa hiyo wakati anaposema ringi ameforce, aende kupiga na ufia anaweza kukutana na ngumi. Kwa anachokitaka yeye kwamba sio tu waforce.
Ukiwa pembeni ya ulingo kama mimi ndio unaisikia ngumi.
Ukiangalia raundi zilizopita alikuwa kwenye kamba akati. Sogea tu anasema sasa hivi anakaa mbali.
Sasa hivi anakaa kwa tafsiri yake ni kwamba tayari kuna pengine hali fulani ya uchovu
Hatuoni tena zile step right and left, hatuzioni.
Kawasikia. Sasa naona amewasikia.
Spidi imepungua.
Spidi sio kama ile ya mwanzo. Nipe nikupe hiyo. Ana uppercut moja ya hatari sana ambayo inatoka fast
ingawa bado hajafanikiwa kuitumia sawa sawa.
kabisa.
Na uzuri Twaha Kiduku anamkatia ringi vizuri sana.
Ingawa ni mjanja anatoka na akikajua ring akiwa kwenye mtego anatoka haraka. Kwa hiyo yes.
Guard ya Abdul Khalid imeteremka, kimevimba.
Yes, nadhani raundi iliyopita tumeshuhudia Twaha akichukua fight kwa sababu opponent wake amepunguza zile movements kwenye ring, ndio imekuwa rahisi kwa kuweza kupata
Kali sana.
Ola, ola, ola baba, kinampiga matofali.
kwa
Hiyo mbizi nikajichanganya leo. Kai.
amepunguza ile mitindo leo, zile movements kwenye ring, kwa hiyo
Bye.
Inabidi ufanye mazoezi mara tatu ya yale ambayo ulikuwa umeyafanya kutokana na ubora. Ni kweli wewe bondia unamfahamu na ni bora kiasi hicho?
Namfahamu ni bondia mzuri na hata Tanzania pia wanamuona sababu na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, toka nimeanza kupigana sijawahi kuletea bondia rahisi, wanapambana mpaka Tanzania wenyewe wanaona. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia nashukuru wana Mtwara na Watanzania wote kiujumla kwa upendo wenu na dua zenu ndio zilifanikisha mimi kupata ushindi huu. Mungu awabariki sana. Nawashukuru viongozi wangu wote wakina Abdulaziz,
Oyo!
lakini nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sitoshukuru Bakhresa Group Azam wamenifikisha vizuri mpaka kufika hapa. Mungu awabariki sana. Ndio maana leo mwana nimependeza, nimetia
Ukiona
Mkuu wa mkoa wa Mtwara alichokifanya katika kubadilisha. Hapa ilikuwa ni Ndanda FC, uwanja ulikuwa ni mpira, lakini leo imeonyesha jinsi gani mkuu wa mkoa amekubali na wamebadilisha fikra kwamba sio mpira wa miguu bali ukiwa na ubunifu.